Ni muhimu na ni vyema kumfahamu mchumba wako ili kwamba uweze kupunguza matatizo mengi ambayo yanaweza yakatokea katika ndoa mbeleni mwa safari mtakapokuwa mke na mume. Mtakapokuwa mnaishi mke na mume, haiwezekani mkawa mmeishi maisha yote kusitokea hata siku moja mkatofautiana au mkahitilafiana. Lakini mnapokuwa mmefahamiana itawasaidia kwamba hata kama kutatokea na matatizo, kutatokea na changamoto yoyote, kuachana kwenu itakuwa ni vigumu. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yenu itakuwa tayari imeshashibana. Mioyo ambayo imeshibana, kutenganishana ni vigumu. Sawa sawa kwenye chemistry au kwenye science tunaita covalent bond, yani ni bondi ambayo imekamatana, ni ngumu kabisa kuiachanisha. Sasa ni mambo gani ambayo inabidi mfahamu mchumba wako, either wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Tuanze kwa mwanamke. Mwanamke ni vyema ukamfahamu mwanaume familia yao, unaona hata mwanaume vile vile ni vyema ukafahamu wewe mwanamke familia yao, na mwanamke ukamfahamu mwanaume familia yao. Yani wote mwanamke na mwanaume, kila mmoja afahamu mwenzake historia ya familia yao, wametoka familia gani, imani zao, labda dini gani, na chimbuko lao limekuwa ni wapi, mkoa gani. Yani ni vizuri mkafahamiana, ukamfahamu babake, ukamfahamu mamake, unaona, kabla hata ya kumchumbia, unaona, ni vyema basi ukamfahamu, yani ukapata ABC kabla ya kumchumbia. Lakini pale ambapo unakuwa tayari umeshamchumbia, basi ni vyema ukaifahamu familia yao vizuri kabisa. Kitu kingine, ufahamu vitu ambavyo anavipenda na asivyovipendelea. Fahamu hobi zake. Kama ni mtu anaipenda movie, ni vyema basi ukamfahamu huyo msichana hobi zake anazozipendelea, unaona. Na hobi itakusababisha kwamba pale ambapo mtakapoingia kwenye ndoa basi uweze kuchukuliana naye. Kwa mfano anapenda sana movie, unaona, wewe unapenda mpira, kila mmoja basi amchukulie mwenzake pale ambapo atakuwa anaangalia movie au anaangalia mpira, unaona. Sio kwamba umeingia kwenye mpira mwenzako, kwenye ndoa mwenzako anaangalia movie, unaanza sasa kukasirika, kukwazika, inabidi uchukuliane naye, unaona. Ufahamu pia vile mahusiano aliyokuwa nayo, unaona. Sio exactly akwambie kwamba nilikuwa na mwanaume fulani fulani kwa majina. Unaweza kuambia tu in short, mimi nilishakuwa na wanaume watano, unaona. Hiyo inatosha, unaona. Labda nimekuwa na wanaume watano kwa vipindi tofauti tofauti kwa muda miaka 5. Ni vyema ukafahamu hivyo, unaona. Kitu kingine, ufahamu haiba yake, unaona. Kama ni mtu mkimya, mtu mzungumzaji, mtu mpole, mtu mkali, unaona, mchangamfu mbele za watu. Mwingine ni mchangamfu tu, usije ukasema kwamba huyu hivi na hivi baada ya ndoa. Sipendi akiwa mchangamfu, lakini umeamua akiwa na haiba yake. Kuna baadhi ya vitu huwa havibadiliki kwa mtu, unaona. Kwa mfano haiba ni vigumu sana kuibadilisha, unaona. Fahamu marafiki zake wa karibu, unaona. Ukimfahamu mwanamke marafiki zake wa karibu, hata yeye mwenyewe utajenga picha kwamba ni mwanamke gani ambaye unaenda kuishi naye katika ndoa au kwenye uchumba. Kabla hujamchumbia, marafiki zake wote ni malaya, unaona. Unaona, kwa ukifahamu itakusaidia kwenda kweli umchumbie au usimchumbie. Hata kama ukimchumbia pale, mtakapoendelea kuanza uchumba, basi itakusaidia kwamba wewe uchukue hatua gani, umsaidie aweze kuachana na wale marafiki, unaona. Unaona. Na vile vile ufahamu basi historia yake, kama ameshawahi kutoa mimba huyo msichana unataka kumchumbia, fahamu hayo yote, fahamu. Hujafahamu basi kabla ya kumchumbia, lakini katikati ya uchumba basi fahamu. Kwa nini nasema ufahamu? Unaona, nitakuja kuelezea baada ya kuelezea upande wa mwanamke amfahamu vipi mwanaume. Mwanamke vile vile kama nilivyozungumzia, fahamu familia yao, hiyo nishazungumzia. Fahamu pia mahusiano aliyokuwa nayo, unaona. Na ikiwezekana ufahamu kwa sababu zilizofanya labda waachane na huyo na huyo na huyo, lakini hiyo inaweza sio muhimu sana, lakini fahamu alikuwa na mahusiano mangapi na kwa muda gani, unaona. Vile vile fahamu hobi zake, anavyopenda na asiyopendelea. Fahamu haiba yake au temperament, nadhani hiyo nimeshaelezea. Na fahamu watu wake wa karibu, marafiki zake, unaona. Na vile vile akupe tu historia kwamba je, Alishakuwa mwanamke aliyempa mimba au kuna mwanamke yote aliclaim kama alishampa mimba? Kwa nini?